Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Bwana Samatta leo timu yake imepoteza ama amecheza wakati timu yake ikipoteza kwa mabao 3-1, mabao 3-2 mbele ya Tottenham Hotspur, tena kwenye uwanja wao wa nyumbani, nazungumzia Villa Park ambako Aston Villa ndo walikuwa wenyeji kwenye mchezo huo. Karibu sana, ingia kwenye orodha ya watu wengine wengi ambao wanafanikiwa kuweza kufikiwa na taarifa hizi na info nyingine kibao ambazo zipo kwenye trendi kwa Bongo, bila kusahau nje ya mipaka ya Bongo. Kwa urahisi zaidi jiunge kwa ku subscribe na baada ya hapo zitakuwa zinakufikia popote pale ambapo utakuwepo. Mshtue na mwingine rafiki yako, ambie hapa ndo sehemu pekee ambayo anaweza kujipatia stori zote ambazo zipo kwenye trendi na ambazo zimechukua headlines, na unakuwa wa kwanza kabisa kuwa na update ama kuweza kupatiwa hizo updates kwa urahisi zaidi kupitia kwenye kifaa ambacho unakitumia. As usual, mimi ni Johnny Martin, Certified Hustler aka Real Boy Ever. Tunaimalizia weekend na kama ambavyo wanafahamu chama la Watanzania, anaweza kusema hivyo kwa maana ya Aston Villa ambayo anaichezea Mbwana Samatta. Tanzania wengi wapenda soka na wale ambao sio wafuatiliaji wa soka kabisa wamejikuta wakiwa na mapenzi sasa na Aston Villa, na hii ni kwa sababu ya Mbwana Samatta ambaye anaichezea klabu hiyo na ni Mtanzania. Kwa hiyo hii imetokana na uraia ambao wanao na mapenzi ambayo watu wameamua kuweza kuhamishia kwenye timu hiyo ya Aston Villa. Wenyewe wanasema kwamba hata kama itafungwa, lakini kama Samatta amecheza basi wenyewe wanaenjoy na wanafurahi zaidi kuliko akifunga. Maanake ni kwamba akifunga furaha inaongezeka zaidi. Sasa leo Samatta timu yake imecheza dhidi ya Tottenham Hotspur na Aston Villa ndo walikuwa nyumbani, kwa maana Villa Park waliwakaribisha Tottenham kwenye mchezo wa ligi kuu ambao wameucheza na wamekubali kuweza kupokea kipigo cha mabao 3-2. Dakika za lala salama kabisa wamekuja kukubali, lakini mpaka dakika ya 90 game ilikuwa imebalance kwa maana ya Aston Villa walikuwa wamepachika mabao mawili, lakini pia Tottenham walikuwa na mabao mawili ambako Villa walianza kupata bao lakini ilikuwa ni la kujifunga la Toby Alderweireld ambaye alijitupia kambani kwa upande wa Spurs na kuifanya Aston Villa kuongoza kwa bao moja mpaka dakika ya 27 ambako jamaa Toby Alderweireld tena alikuja akaifungia sasa bao la kusawazisha kwa upande wa Spurs. Baadaye dakika ya 45 Spurs waliipata penalty na Son Heung-min ndo aliyefunga hiyo penalty kwa upande wa Spurs dakika ya 45, kabla ya dakika ya 53 Aston Villa kuweza kurudi na kuweza kupata bao kupitia kwa Ingles. Maanake baada ya kipindi cha pili kwanza ama second half ilivyoanza, Villa walipata bao kupitia kwa mchezaji wao ambaye aliweza kufunga goli dakika ya 53, John Ingles ambaye alipachika bao hilo, alafu baadaye ndo ikawa sasa 2-2, lakini kwamba mchezo ukawa umebalance mpaka dakika ya 94 kwa maana ya dakika za nyongeza. Spurs wamepata tena bao kupitia kwa Son ambaye aliwaacha mabeki, kwa maana Aston Villa wote walikuwa wamepanda. Kwa hiyo mpira ulivyopigwa ikapigwa counter attack na Son mbio zake unafahamu ni miongoni mwa wachezaji wenye kasi sana, kwa hiyo aliwahi na kwenda kuifunga kwanza kuifungia Spurs goli la tatu na goli la ushindi. Kwa hiyo mpaka game imemalizika dakika 90, Spurs wameshinda mabao matatu, alafu Aston Villa wamepata mabao mawili, moja kupitia kwa Toby Alderweireld ambaye alijifunga, alafu kwa bao la pili dakika ya 53 ambao lilifungwa na John Ingles ambaye aliifungia Aston Villa. Na msimamo sasa ambavyo unaonekana ni kwamba Aston Villa ameshuka mpaka nafasi ya 17 sasa hivi kwenye msimamo wa ligi kuu ya nchini Uingereza. Sofa leo pia Samatta alianza kwenye mchezo ama alikuwa sehemu ya wachezaji waliounda kikosi cha upande wa Aston Villa. Amecheza kwa dakika 83 na baadaye amekuja kutolewa dakika hiyo ya 83 na nafasi yake ikachukuliwa ama nafasi yake aliingia mtu ambaye alienda sasa alianza kusawazisha ama aliweza kuongeza kidogo kasi ya mchezo, lakini wakashindwa kabisa kuweza kupata matokeo ya ushindi kwenye mchezo huo. Na Aston Villa maanake ni kwamba sasa hali yao inaonekana kuwa ngumu zaidi, ama wanaonekana wako katika hali mbaya kwenye msimamo wa ligi kuu na wanahitaji kuweza kupambana zaidi kuweza kuondoka kwenye hilo shimo, kwa sababu wapo kwenye nafasi ya 17. Maanake ni kwamba juu ya mstari wa kushuka daraja na alama zao 25 ambazo wameshakwisha kuzivuna mpaka sasa hivi kwenye michezo ambayo wameicheza ama kwenye game zote ambazo wameshakwisha kuingia uwanjani mpaka sasa hivi. Na tuko kwenye msimu ambao sasa ni raundi ya pili kwa maana ya mzunguko wa pili, na Aston Villa tayari ameshakwisha kucheza michezo yake ambayo ni 26 mpaka sasa hivi, na amefanikiwa kuweza kupata ushindi mara 7 kwenye michezo yote ambayo ameicheza, huku wakipoteza wakitoa sare mara 4, alafu wakipoteza mara 15, yani wamepoteza mara 15. Kwa hiyo unaweza ukaona jinsi gani ambavyo wapo kwenye hali mbaya. Kwa hiyo Samatta licha ya kwanza kwenye kikosi cha kwanza leo hajafanikiwa kuweza kufunga kama ambavyo aliweza kufanya kwenye mchezo wake wa kwanza ama kwenye game ya kwanza tu alivyoanza ya ligi kuu ya nchini Uingereza. Leo alikuwa sehemu ya kikosi, lakini ameisaidia timu yake kwa namna moja ama nyingine kuweza kupambana, lakini bahati haikuwa ya kwao na imewaangukia Tottenham ambao wameonekana walikuwa bora zaidi kuliko Aston Villa kwenye mchezo huo. Sasa wanaangalia nafasi yao kwenye mchezo mwingine ambao utafuata kama watafanikiwa kuweza kupata matokeo ya ushindi ili kuweza kujinasua ama kujiweka vizuri ili wasishuke daraja kwenye msimamo kule, na kama ambavyo nimekuambia wako hatarini kwa sababu wako juu ya mstari wa kushuka daraja. Kwa hiyo mchezo unaofuata kama watafanikiwa kuweza kupata matokeo, basi wanaweza wakapanda nafasi kadhaa hapo. Na ligi kuu ya Uingereza ndio iko hivyo. Ukipigwa mchezo mmoja unaweza ukashangaa umeshuka mpaka nafasi ya 18, lakini ukija ukishinda mchezo mmoja unapaa mpaka nafasi nyingine za juu nzuri tu. Na Aston Villa alipanda mpaka nafasi ya 15 alikuwa baada ya mchezo kabla ya siku hii ya leo. Kwa hiyo leo amepoteza, ameshuka mpaka nafasi ya 17. Tusubiri tuweze kuona mchezo ujao mambo yatakuwaje. Na Samatta bado anazungumziwa pia na anatajwa kuwa miongoni mwa wachezaji muhimu sana kwenye kikosi cha Aston Villa, na mwenyewe alikiri wazi na kusema kwamba alizungumza na kocha na kumwambia kwamba atakuwa akicheza dakika kuanzia 60 70 zitakuwa zinamtosha, anaweza kufanyiwa mabadiliko. Kwa hiyo akionekana anaweza kwenda zaidi ya hizo dakika, basi ataendelea kucheza kama leo ambavyo tumeweza kumuona amecheza dakika 83, lakini mchezo uliopita pia alicheza dakika zote 90. Kwa hiyo mwalimu anazidi kumwamini ama kocha anazidi kuwa na imani na Mbwana Samatta. Kwa hiyo huko mbele ambavyo wanaendelea, anaweza akawa tumaini jipya ama anaweza akawa mtu ambaye anawaokoa ama atawaokoa. Na kocha alisema kwamba amemleta Samatta kwa ajili ya kuweza kuhakikisha kwamba safu ya ushambuliaji ambayo kidogo ilionekana imeyumba baada ya mshambuliaji wao kutumainiwa kuweza kupata majeraha. Kwa hiyo wakaona namna gani ya kuweza kufanya, wakamleta Mbwana Samatta. Kwa hiyo ana kazi moja kubwa ya kuweza kuhakikisha anatoa msaada kwenye kikosi hicho ama anakuwa msaada kwenye timu yake hiyo kwa sasa. Maoni yako ni yapi? Una mtazamo gani pia juu ya hili? Yaandike, halafu mimi nitayapitia na kuyafanyia kazi kadri ambavyo utakuwa umeweza kuniandikia. Utakuwa wa kwanza kila siku na kila wakati pia Kuweza kufikiwa na taarifa hizi na info nyingine kibao ambazo zipo kwenye trend Bongo, bila kusahau nje mipaka ya Bongo. Simple na kliki subscribe, then baada ya hapo utakuwa umejihakikishia ama utakuwa umetengeneza mazingira ya kuweza kufikiwa nazo popote pale ambapo utakuwepo. Ruksa pia kuweza kushare na rafiki yako au mtu mwingine yote wa karibu, kwa pamoja tukaweza kufahamu mengi ambayo yameendelea kuchukua nafasi kwa hapa nyumbani nchini Tanzania, lakini pia bila kusahau nje mipaka ya Bongo, kama ambavyo tunavuka boda mpaka pande za UK na kumtazama Mbwana Samatta. Weekend ndo imeisha hivyo kwa chama la wana la Watanzania, naizungumzia Aston Villa kupoteza mbele ya Tottenham Hotspur.